Nilisema siku moja, nikasema wakati mwingine hata ukikuta watu wameweka chakula tayari, saa nyingine uwage na akili. Yaani usiziache akili nyumbani. Yaani unapoingia ndani unafuta vumbi, uvute vumbi peke yake, akili ingia nazo. Usifute na akili. Ingia nazo. Umewakuta wana magrasi matano ya maziwa, wameweka ugali huko pale, na wao wako watano. Wanakuambia nawa, unanawa. Uchukue grasi ya nani? Huwezi hata kuhesabu tu kwamba hapa pana grasi tano na wao wako watano. Omba maji, omba maji ya kunywa, unywe, kakae kwenye sofa, angalia TV. Amen. Sio unawakuta watu wanaendea, hey, wewe niwasindikize kidogo. Wamekwambia wanaogopa. Alafu baada ya kuwasindikiza wewe ndio unakuwa mwenye safari. Wanakuacha hapo. Tumiaga busara wakati mwingine. Unaangalia unasema ugali huo ni mkubwa. Alafu mboga ni nyama nyama ziko nyingi hapo. Sawa, ngoja na mimi nikate kidogo. Sasa unaona vipande vya nyama viko vitano. Na wao wako watano. Wanasema nao, unasema asante. Unataka kuchukua kifinyango cha nani hapo cha nyama? Nani ale ugali na mchuzi, wewe umebeba nyama yake? Unajua nikihubiri hivi watu wanasema anaacha kuhubiri mambo ya Biblia. Tatizo Bishop, watu hawasomagi Biblia. Paulo anasema muwe mujihadhari na hao waitwao ndugu na hawana kazi za kufanya, wanawategemea watu wengine. Paulo ameshasema, si ameandika kwenye Wathesalonike? Hajasema Bishop kwamba mjihadhari na ndugu waitwao ndugu hawana shughuli za kufanya. Alafu hao waitwao ndugu alafu hawana shughuli za kufanya ni akina nani? Hebu mwangalie jirani yako, soma body language. Soma lugha ya viungo. Soma macho yake. Yanaonyesha ana kwake huyo, anakula, anapika, unavyomuona sio yule wa kunyemelea. Unamuonaje huyo mama anapika mboga? Maana kuna wamama anakusanya mboga kwenye nyumba tano, alafu anasongea ugali watoto wake. Anaenda hapa, mama nani, mboga kidogo, mboga kidogo, wanampa. Anaenda nyumba ya pili, mboga kidogo. Kwa hiyo unakuta hapa wamempa maharage, hapa mboga za majani, hapa tudagaa, hapa nini. Anaenda kusongea ugali mke wa mtu. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie jifunze kujitegemea. Jifunze kujitegemea. Yaani uwe na shughuli zako. Ukila vya wenzako na wao wale vya kwako. Sio ulaji wa upande mmoja. Na hii haimo kwenye masomo yangu Bishop, ni breaking news. Breaking news ya watu ambao wanaogopa kuthubutu